Mtu mmoja ameripotiwa kufariki na wengine 18 wanauguza majeraha ya risasi baada ya makabiliano makali kushuhudiwa mtaani Githurai Jumanne usiku kati ya wakaazi na polisi wakati wa operesheni ya maafisa hao. Maafisa 20 pia walijeruhiwa katika tukio hilo huku gari moja la polisi likiteketezwa.
Jumanne usiku katika mtaa wa Githurai hali ilikuwa kama hii. Sauti za risasi zilisheheni hewani.
Live bullets, just listen to that.
Ni operesheni iliyotekelezwa baada ya waandamanaji kuteketeza gari moja la polisi. Na kufikia mwendo wa asubuhi, mtu mmoja anadaiwa kufariki na wengine zaidi ya 18 wakiachwa na majeraha ya risasi. Tunakutana na Tabitha Waithera katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Waithera amefika hapa kutembelea mwanawe Winfrey Wairimu mwenye umri wa miaka 16 ambaye alipigwa risasi ya tumboni mtaani Githurai jana usiku.
Akiwa highway ndiye walirusha hiyo risasi. Sasa mimi nilisikia kama ameniita, kaniita mama. Mimi nikamwangalia nikamuuliza, kwani hiyo kitu ndiye inakustua? Hii kumwangalia nikaona anaendelea hivi, kaa nainama. Nikamwambia, nikamwangalia, nikamchukua, kumwangalia nikaona amegongwa hapa.
Waithera anasema mwanawe ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu aliwasili nyumbani kwa likizo fupi siku ya Jumatatu na hakuwa miongoni mwa waandamanaji.
Pia tu Mungu anipiganie. Juu mimi haikuwa kwa nini yangu, haikuwa kwa furaha yangu. Mimi hata sifurahiangi ati kukiwa na maandamano. Juu najua mimi ndiye naasuria watoto wangu. Sasa wakati wameleta hiyo maandamano, si unaona hiyo siku hutapata kitu ya kupea watoto.
Kando ya kibanda cha Waithera kwenye kituo cha magari Githurai, tunaona ishara za yaliyojiri hapa. Inasemekana mtu mmoja alipigwa risasi ila hajulikani aliko. Hospitali ya St John's iliyoko eneo hilo imethibitisha kupokea watu 8 waliokuwa na majeraha ya risasi, watano wakihamishwa hadi hospitali ya kitaifa ya Kenyatta na wengine watatu wakichukuliwa na jamaa zao. KNH imethibitisha kupokea waathiriwa wapatao 15 waliokuwa na majeraha ya risasi kutoka eneo la Githurai. Na huko mtaani Githurai, mabaki ya gari la polisi yalisalia kando ya barabara huku wakazi wakishtumu operesheni iliyoendeshwa na maafisa wa usalama.
Tafadhali President, wacha kuongea na hasira, suspend it kidogo, uongelee, ushike inji kama vile baba anashika boma. Vijana wa Githurai hawana shida.
Kulikuwa Kenyatta, kulikuwa Moi, kulikuwa Kibaki, kumekuja Uhuru, na tujawahi ona ati finance bill kama hii analete hapa ndio inakuja kutengeneza hii mabarabara. Hii masuper highway tumetengenezewa na nini?
Matukio yaliyoshuhudiwa eneo la Githurai pia yamekashifiwa na makundi tofauti kikiwemo chama cha mawakili nchini LSK. Zaidi ya waathiriwa 18 kutoka eneo hilo wanaendelea kupokea matibabu.